Mtazamaji, kwa sasa tunaelekea maeneo mengine, tunazamia taarifa kuhusiana na jinsi ambavyo wazee wana wasiwasi maeneo ya Isiolo, ambapo wazee kutoka jamii mbalimbali wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya utovu wa usalama Isiolo, wakivitaja kuwa vinachochewa kisiasa. Mwanahabari wetu Peter Onsare anaripoti zaidi kuhusiana na wasiwasi wao.
Wazee kutoka jamii tofauti Isiolo sasa wanasema hali ya usalama imezorota kwa kasi, wakihusisha visa hivyo na siasa chafu baada ya kufeli kwa hoja ya kumtimua Gavana Abdi Guyo. Mzee Samuel Lukole kutoka jamii ya Turkana anadai kuwa vifo vya mwanablogu wa eneo hilo na kijana aliyepigwa risasi eneo la Toloruba ni matokeo ya ghasia zinazoendeshwa na watu wanaodaiwa kuwa waaminifu kwa gavana.
Kuna watu ambayo wameuliwa na kuna watu bado hata saa hii wengine wamekuwa vilema tangu maneno haya ilipoanza, na tunaona ya kwamba hakuna hatua yoyote ambayo imeweza kuchukuliwa.
Lakini kamishna wa kaunti Geoffrey Omoding anapinga madai hayo akisema yanalenga kuchochea hisia miongoni mwa umma. Amesema uchunguzi bado unaendelea kuhusu visa hivyo viwili.
Na polisi wanaendelea na hiyo uchunguzi ya traffic offense. Tunatafuta ile gari ilimgonga kwa barabara ikaenda. Then kuna ya pili, incident ya pili, pia tunafanya uchunguzi mahali mtu alipigwa risasi.
Kauli hiyo inaungwa mkono na wazee wengine kama Peter Majau na Mohamed Ali kutoka Baraza la Wazee la Borana, ambao wanataka maafisa wote waandamizi wa usalama kuondolewa ili kuirejeshea jamii imani.
Na kwa sababu ya security kwenda chini ni kwamba huyu gavana amecompromise security officers hapa Isiolo, ameshika security wakubwa wote wa security hapa Isiolo, amewapeleka upande wake.
Mohamed Ali pia anamtuhumu Gavana Guyo kwa kupendelea watu kutoka Nairobi ambako aliwahi kuwa mwakilishaji wa wadi katika utoaji wa huduma na kandarasi, hali ambayo imeizua hasira miongoni mwa wenyeji wa Isiolo.
Ni kwa nini? Hiyo ni mali ya serikali, ni mali ya umma, imechukuliwa mbele ya wafanyikazi ya serikali ambayo wanasimamia haki. Kwa nini hizo vitu zimeenda?
Huku mvutano wa kisiasa ukiendelea kutokota na usalama kuzorota, raia wa Isiolo sasa wameachwa katikati ya mzozo ambao unaonekana kutikisa utulivu wa kaunti. Peter Onsare nikiripotia TV47 Nairobi.